Bwana, watoto wa kike sio watu wazuri kabisa ise.
Mbona ni watu wazuri sana. They are so wonderful, man.
Watoto wa kike sio watu wazuri. Tunadondoka kule Los Angeles.
Ah, ah. Marekani
Bwana, katika jimbo la California nchini Marekani.
kunani?
Alafu si nilikwambia natamani sana ningezaliwa huku. Unakumbuka?
Nakumbuka yule mdada ambaye
Natamani sana bwana ningezaliwa katika jimbo la California nchini Marekani ise. Alafu niwe nawafanya kazi ya zima moto.
Ah, nakumbuka hiyo siku.
Unakumbuka? Bwana
Zawadi ilikuwa nono na ya kisasa yenye utashi na kuleta manufaa ambayo ni mazuri kimwili.
ehe. Ehe. Bwana, kule kwenzetu mazee kuna sheria.
Eh,
Hizi sheria pia zinafaa ziletwe hapa kwetu Kenya ise. Hususan hapa kwetu Mombasani, hususan kwetu Pwani.
eh, eh,
Bwana, kule kwenzetu bwana, kumbe mkitaka kudivorce, bwana, mkitaka kudivorce na mkipelekana mahakamani, basi kumbe inastahili bwana, kila mtu adisclose mali zake zote bila kuficha hata shilingi.
eh, eh. Mm. Da.
Sikuwajua hapa Kenya pia iko hivyo.
Yaani Kenya ni tofauti.
Yaani kama bwana tumeoana hivi, alafu bwana pengine mtoto wa kike anataka divorce ama mtoto wa kiume anataka divorce.
Eh, eh. Mm. Mm.
Bwana, tunapokwenda mahakamani inastahili kwamba udisclose bwana mali zako zote bila kuficha hata shilingi.
Zote. Da.
Bwana, wakati mahakama inapiga uamuzi ni jinsi gani mtagawa bwana yale mapato.
Mm. We.
So kuna mtoto kike bwana alishinda lottery 1.3 million.
Eh. Ish.
1.3 million
1.3 million USD.
USD. Mtoto kike alishinda lottery 1.3 bwana million US dollar.
Wewe unajua hiyo inamaanisha nini hiyo? Ngoja nikugulie hapa hivi. Wewe unajua inamaanisha nini hiyo?
Piga hesabu.
1.3 million USD to Kenyan shillings.
Yeah.
You are speaking about a lot of money, my brother. 1.3 USD to Kenyan shillings. Acha nikusomee kwa lugha ya Kiswahili. Ngoja 1.3 million USD. Tulia hapo hapo.
Mwalimu wako hesabu alikuwa nani? Wewe unanichelewesha bana.
Ah, sio vizuri. Ah, ngoja sasa hizi kwa Kiswahili sasa hata sijui naanza kusomaje. Ni bilioni 167,809,005. Hata sijui nazisomaje.
Sasa alipowin bwana that lottery 1.3 bwana US dollars bwana akaenda aka nini file immediately aka file divorce bwana ili achane na mchizi.
Eh, eh. Mhm. Mhm.
Yaani alipopiga ule mchongo tu moja kwa moja akafile divorce achane na yule mchizi.
Mhm. Yeah.
Yeah. Lakini mistake ambayo alifanya bwana hakudisclose kwamba amewin that lottery.
Eh. Wow.
Yeah.
Kaficha.
So wakati kesi ikiendelea, husband akadiscover kwamba mtoto kike aliwin 1.3 US dollars M tena kama lottery.
Eh. Eh.
So ikabidi a court ikaorder bwana ile lottery anastahili airegeshe kwa the ex husband.
Oh. Eh.
Bwana, a court has ordered a woman to give her lottery jackpot of 1.3 million US dollars to her former husband because she kept it secret during their divorce case.
Kuna watu wako na bahati ba. 1.3 million US dollars. Eh. Mm.
Faizi atakuja kazini kweli?
Ah, si. Naona haya anafungua idhaa yake, aje tuchukue sasa
Unasikiaje mazee, mnaamrishwa bwana kuregesha 1.3 million US dollars kwa your ex husband kwa sababu you kept a secret, ulificha kwamba ulikuwa umeshinda this lottery wakati bwana divorce case ikiendelea.
3 USD. Mm.
Yaani mtoto kike alishinda lottery na akadivorce bwana ama akafail divorce bwana faster faster bwana, kwa sababu alikuwa anataka kwenda kula bata na ule mchongo, alafu mchongo ndo unarudi kwa ex husband, ndo mimi shanga yani.
Bwana wake against the husband. Eh. Yeah.
Napiga breakfast yani naamka hivi naona simu ya Ema hivi. Naona simu ya Ema. Nampatia bwana Shalimu. Hebu ongea na huu.
Ongea na mimi, siongee na wewe. Kaa naye.
Bwana, naona simu ya Ema bwana inaita.
Shalini yuko hapa.
Nampatia Shalimu, mama, hebu ongea na huu.
Wewe watu watafute hela ba.
Niko mimi nataka bwana ku have my breakfast with peace.
In bed ama breakfast in swimming pool.
Ongea na huu wewe.
Uko tu pale hivi.
Mnafanya kuulizana bwana Faiz, bwana wewe. Akina mnaulizana shanga kwani kuliendaje?
Eh.
Yaani shanga alifunga kazi saa 10 na hajarudi mpaka wa leo.
Eh.
Mimi niko site nasimamia mijengo inainuka tu.
Tafute hela. Twende kibwagizo. Tafute hela.
Kwa hivyo bwana ukienda USA Na kama bwana umezenguana na mamas, umefile divorce, usifiche hata bob.
Mm. Au sio?
Eh.
Ah, basi hata
Unaweza ambiwa zile ulizoficha tu.
Mwanzo kule nasikia ufai kuaga ile nini, ile kihalali ile. Lakini sasa ukishamchukua mtoto wa kike mshaka miezi 3 tayari sheria imepitisha. So utake usitake mtagawana tu. Cha msingi cha sekondari wewe, oa mtu wa kwenu bana, uende naye huko.